وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، واشهد ان لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. الآيات. الحمد لله. Shukrani ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuhudhuria katika ibada kubwa ya salati aljumaa. Ikhwa la majid, موضوعنا اليوم حول ظلم اليتيم. Maudhui yetu leo tutaangazia namna watu wanavyomdhulumu yatima. Yatima ni mtoto aliondokewa na babake kabla ya kufika umri wake wa kubalighi. Dini ya Uislamu umemlinda na umemhami na ikawa yalinda haki zake zamani anapokuwa mikononi mwa mja yoyote, mwa mtu yoyote katika Uislamu. Alelewe kama vile mtu anavyomlea mtoto wake, asimbague kwa hali yoyote. Lakini kwa tabia tulizonazo sisi na kwa sababu ya kutomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahitaji yale yanayotakana pewe yatima mara nyingi hayapatikani kwetu sisi kuwapa, bali hupata kinyume cha hivyo, akawa atanyanyaswa, akawa atadhulumiwa, akawa atateswa, akawa hujuta yule yatima usiku na mchana kwa yale malezi anayoyapata. Kisha akirudisha fikra nyuma hupata kwamba sababu ya mimi kuteseka ni babangu amekufa. Lau babangu angekuwa yuko hai nisingeyapata mateso kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alimkhutubu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamwambia Muhammad, wafikishie salamu hawa ummati wako, fa amma yatima fala taqhar.
Amma alyatim, ama yule ambaye kwamba ni yatima, fala taqhar, usimkaripie, usimtendeshe nguvu, usimfanyie kahari. Kahari nkumlazimisha mtu jambo asiloliweza, na una lazima alifanye jambo kama lile. Kwa hivyo message ilikwenda kwa Sayyiduna wa Habibuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwamba fa amma liyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Watu wawili muangalie sana katika umma wa Kiislamu. Mtu wa kwanza ni yatima, usimkaripie, usimtolee ukali, usimdhalilishe, usimwonyeshe unyonge, usimfanyie jambo lolote ambalo litakuwa lamtia utungu ndani ya nafsi yake. Wa pili, yule alokuja muhitaji kwako wewe, mimi nina shida fulani fulani fulani, fala tanhar, usimkemee. Wewe nini, nyinyi mmezoea kuomba nini? Hapana, unacho msaidie. Hunaambia sasa hali yangu si mzuri. Ya nini kumtolea maneno? Ya nini kumtukana? Ya nini kumtoa? Pengine usimame umfukuza watu wote. Nini? Kwa sababu ankuja ni muhtajan ilaika. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Msaidie, utake ambia la bana, sina nafasi leo, mara nyingine Mungu akipenda, lakini usimtolee tole makali kwa sababu wewe leo unacho, wewe huna. Mifano mingi imeonekana ya watu waliokuwa nayo kisha wakaja akakosa, na wale waliokuwa wamekosa wakaja akapata, lakini hawakuwa kama wale walipokuwa nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwa ukali kuhusu yatima, akaonyesha kwamba ukimuona mtu anamdhulumu yatima, anampeleka mbio yatima, fa innahu la yu'minu billah wala yu'minu bil yawmil akhir, huyu hana imani katika kifua chake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, e Muhammad, je, wamjua yule ambaye kwamba yapinga dini? Je, nipe habari kuhusu yule ambaye kwamba yuwakanusha kwamba kuna siku ya Kiyama. Wamjua mtu kama huyu? La, hatumjui. Basi muangalie kwa yatima. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ndio yule ambaye kwamba yad'u al-yatim, anamsukuma yatima, anamdhalilisha yatima, anamtesa yatima, anamsukuma yatima, hana huruma na yatima. Ina maana nini? Biqasawati qalbihi wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, moyo wake umesusua, na kwa kuwa hamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. La angekuwa na imani juu ya Mwenyezi Mungu hangeweza kumtesa yule yatima wala kumdhalilisha yule yatima, lakini kwa sababu ana iman, basi anafanya mambo kama hayo. Ayati kama hizi sana zimeshuka kwa wale Makureish ambao walikuwa wakiwachukua mayatima, tena wale ambao kwamba wamewachwa na wazazi wao wana mali, basi wakiwanyanyasa, Wakiwatesa, wakiwadhulumu, wakiwanyang'anya haki zao, hawawapi chochote katika mirathi walioachiwa na wazazi wao. Kwa hivyo sisi ummati Muhammad, sisi tuliotemka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tumekatazwa kuwa na tabia kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika surati Al-Fajri, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Kalla, mtizamo ambao wadhihiri kwa umma ni kwamba fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu anapopata neema, mambo yake mazuri, kazi ni mzuri, basi utembea kifua mbele ukisema Mwenyezi Mungu amenipenda, Mwenyezi Mungu amenikirimu, Mwenyezi Mungu ni kila ninachotaka mambo yangu yanakuwa. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu asema fa amma al-insanu idha mabtalahu, ile ni ibtilaa. Mwenyezi Mungu kakupa neema, lakini kuna masuala chungu nzima yamo ndani yake. Je, ile neema umeitekeleza vile inavyotakikana? Umeifikisha mahali inapotakikana? Umemshukuru Mwenyezi Mungu? Umewasaidia wenye kustahiki? Ama kwa kuwa umepata, wasema kama anavyosema Karun, innama utituhu ala ilmin indi, haya mali nimeyapata mimi, nimesoma, mimi nina ujuzi, mimi nina bachelor, mimi nina masters, mimi nina profesa katika mambo ya marketing na mambo ya biashara. La, la, ibtila. Mwenyezi Mungu asema tumekupa twa kuangalia utashukuru ama utakufuru. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Mwenyezi Mungu akimpa mtihani akamkadiria ile riziki yake ni nyembamba, maisha magumu, hali si mzuri, basi uitakidi sisi wengine Mungu akutujalia bana, Mungu ametufanya ni wanyonge sisi, jamii fulani, kabila fulani. La, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuti man yasha wa yamna'u man yasha wa yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha biyadi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alompa yule alopata ni Mungu, alokukosesha wewe uliokosa ni Mungu, hakuna sababu nyingine. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, Mwenyezi Mungu alimkirimu, Mwenyezi Mungu alimpa neema mpaka mwenyewe akasema alhamdulillah, mimi hata nkaliokota jiwe nikiweka mkononi kwangu jiwe lile labadilika kuwa dhahabu. Vile Mwenyezi Mungu alivyomneemesha Abdurrahman bin Auf. Lakini soma tarehe yake, ile neema aliyoipata na vipi alikuwa akitoa fi sabilillah. Aweza kuandaa misafara ya ngamia 1000 ameipaki, akaambia Rasulullah, hawa wote fi sabilillah. Ameneemeshwa. Kisha Mwenyezi Mungu asema kalla, sivyo kwamba mtu aliopata ndo amependwa na Mwenyezi Mungu, mtu aliokosa achukiwa na Mwenyezi Mungu, sivyo. Kalla bal la tukrimuna alyatim, ila nyinyi hamumheshimu yatima. Kupata na kukosa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini ajenda muhimu yatima. Mnamwangalia vipi huyu yatima? Mnamlea vipi huyu yatima? Kwa hivyo ni wajibu kwa umma wa Kiislamu, hasatan kwa wale ambao kwamba wenye kubeba majukumu. Zamani ndugu ameondoka, ukawa wewe ndio mwenye kubeba majukumu, hakikisha kwamba ulezi wako juu ya yatima Hauna tofauti na watoto wako uliowazaa mwenyewe. Watoto wako wanakula, yatima ale. Watoto wako wanavaa, yatima avae. Watoto wako wanakwenda matembezi, yatima ende matembezi. Watoto wako wanasoma, yatima asome. Watoto wako wapeleka hospitali za hali ya juu, yatima mpeleke katika hospitali ya hali ya juu. Hii ni nadra sana, yatakana wale ambao kwamba yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zamani wazee wetu walikuwa katika hali kama hii. Nimekutana na bwana moja juzi, amfiliwa na babake, asema simtoe Mungu shukurani, alitulea baada ya baba yetu kufa, mimi nikiwa ni mtoto mdogo, hata nasari sijafika. Basi nikaa namjua yeye ndo baba, hatubagui kwa jambo lolote, mpaka nilipofika form 4 ndo kaangalia mbona majina haya yametofautiana, twaitwa hivi na baba ni huyu. Ndo kaambiwa la, baba yenu alifariki kitambo, lakini hakusema kwamba huyu ni yatima, lazima kitanda chake kiwe tofauti, rumu yake tofauti, chakula chake kiwe tofauti. Muislamu hafai kuwa katika hali kama hiyo. Huyu ni yatima ambaye hana chochote, hakuachwa na shilingi wala shilingi 1000. Lazima tusimame tumpe malezi. Lakini sasa kuna yatima ambaye kwamba amewachwa na ana pesa. Mwenyezi Mungu asema nini? Wala innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yaakulun, wanabugia na uhodari na raha ya Qur'ani. Angalia temko ilokuja, innal ladhina yaakuluna, imekuja kwa fi'il mudhari, si akalu. Yaakuluna, na maana macho yake ameelekeza kwenye mali ya yatima, hula tu akila, akila tu akila, akila tu akila. Yaakuluna amwala liyatama, mali ya yatima, dhulman, kwa njia ya dhulma. Watakujenga pesa za yatima, watakusomesha watoto wako pesa za yatima. Sasa zako zimeketi, zile za yatima zimalizike, kisha ujimwambie bana, pesa zako zimekwisha. Dhulman, kwa dhulma. Mwenyezi Mungu asema nini? Innama yaakuluna fi butunihim nara, wanatia mioto katika matumbo yao. Si raha, si ladha, si mchele ule, si pilao ile, bali ni moto. Sasa sawirisha lao ka nyumbani, mwambie mke wako akishawasa ile sigiri, jiko la makaa, aweke yale makaa kwenye sinia, kisha chukua kaa moja moja utie kwenye mdomo ukitafuna, utaweza? Kama huwezi, tahadhar na mali ya yatima. Tena innama yakuluna fi butunihim naran binakira, manake ni moto mkubwa sana ambao kwamba wanakula. Mbali na kwamba wanakula moto, wasayaslauna saira, mashukio ni moto wa saira. Mwenyezi Mungu amekataza watu kula mali ya yatima. Wala taakulu amwala liyatama dhulman, musile mali ya yatima kwa dhulma, kwa sababu kila mali ya yatima unakula moto. Wa aufu bil ahdi, chukua ahadi, tekeleza. Umechukua ahadi kwamba nitamlea, sio nitamdhulumu. Kisoma katika surati Nisai, Mwenyezi Mungu asema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Wabtalu liyatama, waleeni mayatima na muwatunzie mali yao, hata mpaka Nyakati ambazo kwamba idha balaghu nikah, watakapofika umri wa kuoa, waleeni, pesa zao mweke, mwahifadhie mpaka akifika umri wa kubalighi. Balaghu nikah ni mtu aweza kuoa ama kuolewa. Ashafika umri kama ule, Mwenyezi Mungu akasema wapeni. Fa in anastum minhum rushdan, mkiwaona ni mahodari, ni maerevu. Ukimuona ashafika umri wa kubalighi, amemaliza form 4, amemaliza college, amemaliza university, sasa mwambie njoo mwanangu, tuingie katika biashara, fundishe biashara. Fa in anastum minhum rushdan, ukamuona sasa ni hodari, aweza kusimamia mambo, fadfa'u ilayhim amwalahum, mwita njoo hapa. Siku zile babako alipokufa ameacha pesa hizi na hizi, na sasa nimekufundisha, nimekuona hodari kwa kusimamia kazi, haya pesa zako ni hizi, endeleza kazi. Si kwamba ukimuona tumpe pesa kwa sababu apate kuyatumia afanye nini, aharibu madhambi yako kwa kweli. Fa in anastum minhum rushdan. Katika Uislamu kuna kitu ya hijri. Hijri ni mtu mwenye mali lakini aharibu mali yake ovyo ovyo. Sheria ya Islamu imesema afanywe hijri, pesa zake zitazuiwa, hana ruhusa ya kuzitumia, zitawekwa, asomeshwe, apelekwe, au atapewa kiasi anachohitaji kwa chakula chake, kiasi anachohitaji kwa matibabu yake. Lakini si kwamba yatima mpe pesa tu, hajui namna ya kutumia, akaziharibu. Nimempatia mwenyewe, amezitumia mwenyewe, ameziharibu mwenyewe. Antal mas'ul, mbona za mwanao humpi, umeziweka kwenye akaunti. Kwa hivyo ikiwa yatima ana pesa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la taakuluha, musiale mali yao kwa uharibifu, kwa sababu wasije kawa ni wakubwa wakapata pesa wakajiendeleza, kwa sababu wengine huwa ni madhalim, wengine ni khain. Babake amempa pesa kweli kweli bana, huyu tuanze kumpa mapema azitumie, sababu akiwa mkubwa atatushinda sote hapa, atakuwa na mapesa kweli kweli. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakburu. Kisha wakati mwingine wamlee yatima na hali yako ni ngumu. Hapa tusiende, sababu wengine wanasema tushapata nafasi ya kuzila, lakini kwa namna yote usile. Mwisho ni yatima, lakini ni binti, ni binti ameachwa, na ukimuona mashaallah, Mungu amemjalia na zile sifa zote, sura yake ni mzuri, umbo lake nzuri, pengine na mzee wake amekufa amewachia pesa mzuri, ukiangalia dini yake ni mzuri. Kuna wengine yeye ndiye amemlea, lakini anza kummezea mate. Huyu nimpite namu huyu mpaka nimuoe mwenyewe. Kwa nini umuoe wewe? We binti yako utamuoa? Binti yako uliomlea mwenyewe, uliomzaa mwenyewe utamuoa? Sasa huyu umempokea tangu akiwa mdogo, amekulia kwako, lakini kwa kuwa changarangara, kimeshiba shiba, kizurizuri, sasa shetani anza kukuingia katika mawazo, wacha nimuoe mimi, ama nimuoze mwanangu, ama nimuoze mtoto wa ndugu yangu. Ni ya nini? Huyu akipata mume kule atafanikiwa katika maisha yake. Mwenyezi Mungu asema msifanye hivyo. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mwenyezi Mungu asema mkiona kwamba huyu ni yatima nilomlea mwenyewe, lakini nikimuoa mimi, nikimuozesha mtoto wangu, nikimuozesha familia yangu, siwezi kumfanyia uadilifu. Vipi? Binti yako akija kiolewa, sema nataka fanicha, lakini huyu yatima uliomlea mwenyewe, inshallah tutamtengenezea. Wa in khiftum alla tuksitu fil yatama fankihu, nendeni mkoa wake wengine wawili wawili, watatu watatu, oweni, lakini huyu yatima mwacheni mpaka aje mume ambaye Mwenyezi Mungu amempangia aje muoe, naye pia apate mahari yake kamilifu.
Haya yote kwa sisi hakuna, madamu nimemlea mwenyewe, kwa hivyo mahari haina neno, tutatoa chochote, sitafanya shughuli hapa. Lakini binti yako akiolewa, shopping utafanya wewe, fanicha yule bwana harusi alete, ufanye na karamu na kila kitu, na pesa za yule binti yako hugusi. Mbona za yatima wazienda kuzinunua, kuzipikia karamu na kuzifanyia walima? Hapana. Ikiwa huwezi kumfanyia uhakika na usawa, basi Mwenyezi Mungu asema waoene wake wengine. Kwa hivyo yatima lazima atuzwe, yatima angaliwe. Lingine ambalo liko ni kwa wanaume hasatan, kwa sababu mada hii nimekuja kwamba yatima wakati wa kuolewa asidhulumiwe, na sisi tuna tabia ya kuwadhulumu wanawake. Kwa kuwa umempenda mwanamke, umempelekea maneno haya na haya, amekubali, sawa, niowe. Wamwambia bana, mimi sina kitu. Sasa kama una kitu, sasa mimi nikija kwa wazee kule, akija mwambie mahari yangu ni mswafu na mswala na tasbihi. Kiulizwa binti, sema mahari yako, mimi sitaki kitu, mimi nitaka stara tu peke yake, mimi nitaka mswala na mswafu na tasbihi. Binti yako akija kuolewa utasema mswala na tasbihi? Ikhwa la Majid, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, mpendee ndugu yako kile unachopendea nafsi yako. Dadako akija ukiolewa utasema lete mswafu na tasbihi. Lakini kwa kuwa mpata opportunity watumia kama ile. Nyingine mtu angubali aenda kuoa, lakini anasema sasa nitatengeneza kitanda vingine baadaye. Anatengeneza kitanda, dressing hakuna, kabati hakuna, anaishi na mke binti wa watu miaka 20, amemzalisha watoto 12, hajamtengenezea kabati lake, hajamtengenezea dressing yake. Ilikuwa ni sawa akiletwa hapa baada ya kufa, lile jeneza lishikwe mpaka ilipwe mahari. Wengine hufanya la hatari zaidi kwa kuwaona kwamba la, sasa mimi zina sitaki, lakini huyu mwanamke nimempenda, si Muislamu, akamdanganya, akamhadaa, akampeleka kwa kadhi, akamsilimisha, akamuoa for one day. Baada ya pale huyo haonekani, yule ambakia. Sasa nibakie katika Uislamu au nirudi kwenye Ukristo? Akikupigia simu memblock. Sasa kwa nini kumtoa pale alipo? Sema nimemsilimisha. Kumsilimisha ni kumfundisha dini akajua. Sisi twacheza na dini ya Mwenyezi Mungu, na haya yote tujue kwamba tutakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Tunayo nafasi duniani ya kuicheza, lakini malakul maut akishatoa roho yako ujue kwamba kalla wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, yale yote unayofanya Mungu ayajua kwamba nia yako ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu yoyote atakayekumuoa mwanamke na ndani ya moyo wake asema simlipi mahari, basi kila kilala naye huandikwa ni mzinifu. Kila ukistarehe naye wewe ni mzinifu. Umestarehe naye miaka mingapi? Kifika siku ya Kiyama wewe ni mzinifu. Kwa sababu ya nini? Nia yako ilikuwa ni mbaya. Kwa hivyo ikhwa la Majid, Uislamu ni dini mzuri, tusipakaze pakaze vitu visiokuwa mabaya. Yatima tumlee, tumpe haki yake, tumpe mali yake, na ikiwa ni binti tumtafutie mume mzuri, alipiwe haki yake kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.